Tukapanda treni, vijana wanaita mchuma, tukapanda mchuma, tukaenda Bongo. Kuna mtu hapa ana matatizo na ana shida, mambo yake yamemuia magumu, lakini tatizo lake ni kwa sababu alimkwaza rafiki yake asifanye kitu kwa mchungaji wake. Lakini Yesu ni mwema. Juliet ameenda kufunguliwa. Na Bwana amempa nguvu leo na masikio yake ataendelea kusikia. Bwana akubariki Juliet, na urudi kutoa ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tembea kwa jina la Yesu. Miguu pokea nguvu. Pokea uwezo ambao Juliet alikuwa hana. Kwa jina la Yesu, pepo kwenye huo mguu uliopinda, mguu unapinda kama upinde, pepo, pepo haya, ng'oka. Ng'oka kwa jina la Yesu. Na Juliet amepokea uzima, amepokea afya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba turudi. Mungu awabariki. Katika somo hili tulikuwa na maandiko yetu ya msingi wa somo kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 2. Tunaona Yesu analetewa kipofu mmoja ili aweze kumponya. Na yule kipofu alipofika kwa Yesu, wanafunzi wake wakadakia juu juu, juu kwa juu, wakamuuliza Yesu, ni nani aliyefanya dhambi? Je, ni huyu kipofu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake, bali ni kazi ya Mungu ili Mungu apate kutukuzwa. Mambo mengine kwamba yanakuja katika jibu la Yesu na kutokana na lile swali la wanafunzi inaonyesha kwamba yapo magonjwa, yapo matatizo yanayoajilia watu kwa sababu ya dhambi na makosa mbalimbali. Lakini kwa jibu la Yesu pia inaonyesha kwamba sio magonjwa yote yana sababu ya makosa na dhambi za wahusika, ila tu ni kwa sababu tuko duniani na ili Mungu atukuzwe. Magonjwa yapo duniani kudhihirisha kazi za kishetani, kazi za adui shetani, lakini magonjwa hayo na shida hizo zipo ili Mungu atukuzwe. Mungu wetu anaonekana kama Mungu pia anaposhughulikia hizo shida na mateso ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa msingi huu tukasema ni lazima tuelewe kwamba yapo magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa maombezi marefu, kwa kufunga kwingi, hayawezi kutoka mpaka kishughulikiwe chanzo, kwa sababu yanakuwa na chanzo kamili, sababu kamili, yana mzizi, lazima ule mzizi ung'olewe. Tulizungumza mengi na nikasema somo hili nitatumia uzoefu wangu wa miaka yapata 30 ya utumishi wa kufanya maombezi na watu, kuombea watu, matatizo ya watu. Huo uzoefu utatupeleka kwenye mifano, kwamba nitahubiri kupitia mifano ya uzoefu katika utumishi wangu. Lakini kabla ya kuingia sasa kwenye kuangalia mifano mbalimbali ya magonjwa na matatizo ambayo yanakuwa na vyanzo, tukaangazia kwamba lazima tutambue vyanzo kwanza vya magonjwa na matatizo mbalimbali, kwamba vipo vyanzo vikuu vinne. Chanzo cha kwanza tukasema ni magonjwa na matatizo ambayo yanawapata watu kwa sababu tu tuko duniani. Dunia ilishalaaniwa kwa dhambi ya Adam na laana imeshaikuta dunia, na kwa sababu hiyo magonjwa ni matokeo ya dhambi ya baba yetu Adam, na magonjwa yanawapata watu na matatizo sio tu wenye dhambi, hata kama ni wacha Mungu na watakatifu, kama vile Ayubu alipatwa na magonjwa na mateso makali kwa sababu yupo duniani. Yupo duniani. Lakini chanzo cha pili cha magonjwa na matatizo mbalimbali tukasema ni magonjwa ambayo yamejengwa kwenye fikra potofu. Chanzo cha magonjwa na matatizo ambayo yanakuwa yamejengwa kwenye fikra. Kwenye fikra mtu amekamatwa ufahamu, Ufahamu wake umekamatwa na Ibilisi. Watu wanafika mahali pa kuona shetani ana nguvu kuliko Mungu. Yaani hawamfahamu Mungu, wanamfahamu shetani zaidi. Watu wanapomfahamu shetani na yale maonevu na vile viteso, hata wakiombewa wanaponywa, shetani anakuja na watisha, wanaogopa ogopa, hofu zinawatawala, hawawezi kufunguka kwa sababu wametawaliwa na fikra potofu. Shetani ana nguvu, shetani hawezi kuwa na nguvu. Mungu ndio mwenye nguvu. Kumbuka shetani ni kiumbe, aliumbwa kama wewe ulivyoumbwa. Aliyekuumba wewe ndiye aliyemuumba shetani, na wewe hawezi kumruhusu shetani akutese isivyopasa, isipokuwa wewe ukaruhusu fikira zako zitawaliwe na shetani. Na Bwana aponye fikra. Nikatoa mifano ya watu wengi ambao wamekuja wakati mwingine kuombewa, wamehangaika huku na huku, lakini alipokuja tukazungumza, Roho ananiongoza, huyu mtu shida yake iko kwenye ufahamu. Ufahamu unamfanyia mtu counseling, counseling, counseling bila maombi mazito, alafu mtu anakuwa amefunguliwa. Sina muda wa kurudia mfano. Niliwaeleza mfano mzuri wa yule mama wa Chalinze ambaye aliporudi kushukuru Mungu alikuwa amepita kwenye mateso miaka mingi, shida kubwa. Aliporudi kushukuru kanisani hapa, akawaambia washirika, nilihangaika kuombewa, nimepigwa chari na wale watumishi wamepiga chari mara nyingi, lakini sikuweza kufunguliwa. Lakini mchungaji huyu, yani kilichonisaidia kwa mchungaji huyu wala sio maombezi, ila ni yale maneno aliyosema na mimi, yale yakanifungua nikapata muujiza. Ufahamu, fikra zifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha tatu cha magonjwa na matatizo mbalimbali tukasema ni majaribu au mitihani ya watakatifu. Majaribu au mitihani ya watumishi wa Mungu, ambayo tukasema hapa kwenye mitihani lazima pia tuelewe mitihani inawapata walio watakatifu, wacha Mungu. Majaribu hayawezi kwenda kwa mtu ambaye hayuko sawa kiroho. Mungu hamjaribu mtu. Mungu hawezi kumletea mtihani mtu ambaye hata kiroho chake kina wasiwasi, kina shida. Kwa hiyo ni ngumu pia mtu kusema tu kwamba anajaribiwa na Mungu wakati kiroho chake hata hakiko sawa sawa. Chanzo cha nne ambacho ndio hasa tunaendelea nacho kushughulika nacho na ndio hasa msingi wa somo letu ni dhambi na matatizo mbalimbali. Dhambi na matatizo mbalimbali yamekuwa ni sababu ya watu kukaa kwenye mateso na shida zao, hata wanapoombewa hawafunguliwi, hata wakiombewa wanafunguka leo, matatizo yanawarudia kwa sababu wanalo tatizo, wanayo dhambi, wanalo shina la matatizo yao na hawajaliondoa mpaka lishughulikiwe. Ndipo hapo mtu anaweza kufunguliwa akabaki huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipofika hapa sasa ndipo tukaanza kuhubiri kwa mifano. Nikaanza sasa kwa habari ya jambo la kwanza, mifano. Sasa ndipo tukaingia kwenye mifano na magonjwa, mifano ya magonjwa na matatizo ambayo chanzo chake ni dhambi na makosa mbalimbali. Ya kwanza tukaona ni kukaidi maagizo ya Mungu. Tuliangalia mifano ya watu ambao nilikupa mfano wa shemasi wangu mmoja ambaye unaomba naye unatoka nyuma unarejewa tena. Alifunguka mara amerudi tena. Nini? Narudi kumuuliza Mungu nini? Kumbe tatizo amekaidi. Mungu anampa agizo kaseme na fulani, yeye anakaidi. Yule atanielewaje? Yule atafanyaje? Tusikaidi. Lakini ya pili tukaona ni uvivu. Makosa ya pili ambayo wanayofanya watu na hata watakatifu wa Mungu ni uvivu na uzembe kwenye mambo ya Mungu. Uvivu na uzembe kwenye mambo ya Mungu inaleta shida, watu wasifunguliwe. Lakini tatu tuliona ni ushirikina usioharibiwa. Watu waliendaga kwa waganga wa kienyeji, wamekaa na mailizi, kuna mengine wameyaficha hawajayatoa. Hayo yanakuwa sababu ya mapepo kuendelea kuwakalia hata wanaposema wameokoka. Lakini ya nne tukaona ni kuhifadhi vinyago. Vinyago watu wamehifadhi. Ile ya kwanza mtu aliweka tu viuchawi, hajui wala hatilii maanani, hajaona. Lakini mwingine kabisa amehifadhi, anajua kabisa kuna vitu alichukua kwa waganga, Hata vingine vya mitume na manabii umevihifadhi na viendelea kuving'ang'ania, hivyo vitakusababisha usipokee muujiza wako. Lakini ya tano tukaangalia ni kung'ang'ania vifaa vya huduma, vifaa vya huduma. Mafuta, maji, tukatoa na mifano mingi ya watu ambao walikuwa hawawezi kufunguliwa mpaka walipoamua kutoa hivyo mafuta, sijui chumvi na nini, Bwana akawatendea muujiza. Lakini ya sita, tatizo lingine na dhambi nyingine ambayo watu wanafanya makosa ni uchungu wa kutokusamehe. Na hapa ndipo tulipoishia Jumapili mbili zilizopita au Jumapili tatu zilizopita. Tuliishia hapa, uchungu na kutokusamehe, na kutokusamehe. Na ninamshukuru Mungu sana, baada ya Jumapili ile ile Mungu alifanya miujiza. Kuna watu wengine hapo walikuwa na matembea, kumbe wanasema wamesamehe, kumbe hawajasamehe. Na Mungu akawafungua watu hapa, na siku ile ile nikaanza kupokea shuhuda za watu. Oh, nguvu ya kusamehe. Kusamehe kuna nguvu. Kuna nguvu isiyo ya kawaida kwenye kusamehe. Nilisema mifano mingi ya watu ambao walikuwa hawajasamehe na wakabaki kwenye magonjwa, wakabaki kwenye shida, wakabaki wameshikiliwa, mafanikio hayaji kwa sababu umekamata watu ambao waliharibu mambo yako, umewaweka moyoni, lakini ukisamehe unaachilia Mungu atende muujiza kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulishia hapa. Makosa, kosa la saba. Kosa la saba. Leo nizungumze kwa ufupi kosa hili kulingana na muda tulionao. Kosa la saba, kuwakwaza au kuwazuia wengine wasimtumikie Mungu, au kuwakwaza na kuwazuia wengine warudi nyuma kiroho. Ni moja ya makosa ambayo Wakristo wanafanya halafu hayatubiwi kwa sababu hawajaona kwamba ni dhambi. Wanaishi nalo, wanatembea nayo miaka hadi miaka, lakini kwa sababu mtu aliwakwaza wengine, anaendelea kuimba kwaya, anaendelea kutumika, mbingu imemkataa, mbinguni haendi, na wakati mwingine na matatizo yanaendelea kumkamata, yanaendelea kumsonga, anasema Mungu ameniacha, na Mungu amekuacha kwa sababu wewe mwenyewe umesababisha au umetoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tingishe jirani yako, mwambie angalia usiwe kwazo kwa wengine. Msaidie hata kama alikuwa ananiombea, mwambie usiwakwaze wengine. Mtingishe, mwambie wewe usiwakwaze wengine. Usiwe kwazo kwa yoyote. Twende katika Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili. Injili ya Luka sura 17 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu mmoja asome hapo.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mambo yanayosababisha watu watende dhambi hayana budi kutukia, lakini ole wake mtu yule anayesababisha, anayeyasababisha. Mstari wa pili.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Ingekuwa heri kama mtu huyo angefungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutoswa baharini kuliko kumsababisha mmojawapo wa hawa wadogo kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya makosa ambayo watu wanayafanya na hawatubii na yanafanywa na wengi ni kuwakwaza wengine. Kati ya jambo ambalo litawafanya wengi pia wasiende mbinguni ni kuwakwaza wengine. Kuwakwaza wengine. Na Na tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ambaye makwazo yaja kwa sababu yake, yule ambaye anasababisha makwazo, ole wake. Yesu, sikiliza, katika mstari huu Yesu alikuwa anazungumza na kuonya pande mbili. Upande wa kwanza wa watu ambao tabia zao ni kukwazika kwazika tu. Kuna watu ambao yani viroho vyao vina shida, mambo madogo tu kakwazika, akisema kidogo kakwazika. Yesu anawatia moyo, makwazo hayana budi kuja, makwazo hayana budi kuja.
Tumekuja kusikiliza na kupokea. Kwa hiyo tunashukuru na wewe ambao utakuja pango.
Wakristo tuliokoka tuelewe makwazo yapo. Usije ukafikiri kwamba umeokoka sasa ulipookoka uko na wapendwa, wapendwa watakuonyesha kukupenda, watakuchekea kila siku. Nataka nikwambie makwazo hayana budi. Kukwazwa ni kawaida, kutukanwa na kusemwa ni kawaida, na wakati mwingine unaposemwa haijalishi anayekusema ni nani, watakusema mpaka wale uliowaamini, waliotakiwa kukutia moyo, lakini lazima uelewe kwamba unatakiwa kusonga mbele, imani yako iwe kwa Yesu. Watu wakuseme, wewe sema mimi nang'ang'ana, naenda na Yesu, nataka kwenda mbinguni. Mtu yoyote akikusema, wewe sema makwazo hayana budi kuja, mimi naenda mbinguni, wacha yaje, lakini mimi ni mtu wa mbinguni, ninachotaka ni kwenda mbinguni. Haleluya! Sikiliza, makwazo yatakuja, yatakuja. Wakati mwingine makwazo yanapokuja huwa hayajali anayoyaleta ni nani. Yanaweza yakaja hata wakati mwingine kutoka kwa mchungaji mwenyewe, lakini makwazo hayo ni kipimo chako cha kukuangalia umesimama vipi, umesimama vipi, umesimama vipi. Juzi nikakutana na mtu ambaye mambo yake anayejua ni Mungu, lakini na sisi wengine ambao tuliwahi kumjua tunaweza tukasema alikuwa anasingiziwa. Alifika kwenye kanisa moja akasingiziwa kwamba yeye ni mchawi. Na kibaya ni hivi, wakati mwingine kuna watu ambao ni wachawi. Mchawi akikutana na wewe akakushindwa, atakachokisema sio kitu kingine, atasema wewe ni mchawi. Namkumbuka mtu mmoja hivi anaitwa Hamisi Mwaruke, Mzaire huyo Mkongo. Alikuwa mchawi namba 3 duniani, sijui Afrika kama na saa namba 2 kwa Afrika. Na alikuwa anaenda kuonana na shetani mara kwa mara, kama anasema alikuwa anazungumza na shetani kama tunavyozungumza sisi mara kwa mara. Alikuwa shehe, alafu mganga wa kienyeji, mchawi kweli kweli. Alikuwa na shuhuda enzi zile tunatumia kaseti zile, kanda zile, tulikuwa na kanda zake tunasikiliza kwa ushuhuda wake. Anasema yeye kuna kipindi walianzisha visa na walokole, na wanafika kwenye nyumba za walokole usiku, wameamua kwenda kuwalipua, kuwasha moto. Watafika watakuta nyumba inawaka moto, wanaondoka, wanasema kuna watu wametusaidia, wamewasha moto. Wakija mchana wanakuta nyumba imesimama iko vile vile. Anasema wakati mwingine wanaenda kwa mlokole wanakuta bahari, nyumba haipo. Wakirudi mchana kawaida wanakuta nyumba iko vile vile. Anasema tukajua walokole ni wachawi, ni uchawi wa daraja lingine ambao tulikuwa hatujaufikia. Ndivyo walivyojua wao. Kwa hiyo hata wakati mwingine makanisa yakishapoa, wachawi wanaingia makanisani, kazi yao ni kuanza kuwasuta walokole wenye nguvu na kuanza kuwasemea yule mchawi ili kuwapozesha nguvu. Sasa ikafika mtu mmoja akaanza kunenwa, mchawi huyu, mchungaji mchawi. Na mchungaji kafika mahali akawa ameamini. Mchungaji naye akafika mahali anahubiri madhabahuni wachawi, anakemea. Siku nyingine nasikia huyo mtu anasema mpaka mchungaji akaja mahali nilipokaa, anahubiri habari ya wachawi, alafu akaja nilipokaa anakemea. Nilitamani hata kukimbia kanisa, kwa sababu najua kabisa Sema sana kwamba ni nani, na mchungaji amefika mahali hata mchungaji mwenyewe na mama mchungaji hawamsalimii. Alisema nilifika mahali hawanisalimii. Lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu, alipotaka kutoka akiwa kwenye maombi, Mungu akamwambia kaa hapo na usitoke. Akavumilia mpaka yakapita baada ya miaka mingi. Ikafika wakati mtu akatengwa, mwaka mzima mtu ametengwa, kuna kufunguliwa. Lakini bado anang'ang'ana. Huo ndio Ukristo. Makwazo hayana budi kuja. Mkristo uelewe hivyo. Unaweza ukasemwa na usiseme kwa nini nasema mimi, wewe unataka asemwe nani? Ikiwa Yesu mwenyewe alisemwa tu. Yesu mwenyewe aliye Mwokozi alisema huyu ana pepo. Alisema huyu ana Beelzebuli. Yesu mwenyewe alisemwa. Wewe nani usisemwe? Mwambie, mtikise jirani yako, mwambie usiogope kusemwa. Mwambie kusemwa ni sehemu ya utakatifu. Ndio sehemu ya waendao mbinguni. Yesu anasema hayana budi kuja. Hayana budi maana yake ni lazima yaje. Ni kawaida kuja, ndio kwa maana nyingine. Makwazo ni kawaida yaje. Sitoroke, simwache Yesu, siache wokovu kwa sababu makwazo. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akageuka akasema, lakini ni ole wake mtu yule ambaye anasababisha makwazo. Ole wake. Ole wake. Neno ole linatafasiriwa laana, linatafasiriwa kukataliwa. Kuna Wakristo ndani ya kanisa wamekataliwa, wanaimba kwaya wamekataliwa, wanahubiri wamekataliwa, wanafanya ushemasi wamekataliwa, wanafanya huduma mbalimbali wamekataliwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa sababu ya kuwarudisha wengine nyuma. Wewe unakuwa sababu watu wamefanya bidii. Kuna mtu ameokoka kwa sababu ya maombi ya mtu mwingine. Kuna mtu ameokoka kwa sababu ya bidii za watu waligharamia, wakatoa pesa zao, mkutano ukafanyika kwa gharama, mtu akaokoka, alafu wewe kwa urahisi tu unamkwaza, unamnenea maneno mabaya, anarudi nyuma, alafu fikiri wewe unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ukiwa duniani unakuwa bado duniani, uko ndani ya kanisa, ndani ya utumishi, lakini umekataliwa kwa sababu umekuwa sababu ya kukwaza wengine. Na inasikitisha sana, kuna Wakristo ambao wao ni mabingwa wa kukwaza watu, lakini hata kushuhudia na kuleta mtu wa Kristo hawana. Yaani Mungu akikuangalia kwenye kipimo cha kuleta watu kwake, hamna, hujaleta hata mmoja. Ila akikuangalia kwenye kipimo chake kwenye mzani, umewakwaza wengine, wamerudi nyuma. Ole wako. Lakini injili hii ipo leo. Mungu akusaidie, Mungu akuponye. Leo tambue hatari ya makwazo uliyoyaleta kwa yule mtu, na Roho akukumbushe tuko hapa kushughulikia chanzo cha matatizo yako, matatizo ambayo yatakukosesha mbingu. Leo kama ulikuwa umemkwaza mtu, Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, Roho Mtakatifu akukumbushe, na leo Bwana akuponye, toba yako ije, leo upate msamaha, uanze upya, usiwe sababu ya kuwakwaza wengine. Roho Mtakatifu akuinue, usiwe sababu ya kukwaza wengine. Mungu akujaze, Roho Mtakatifu akujaze moyo wa kuwatia watu moyo. Roho Mtakatifu akujaze nguvu za kuwa mfariji kwa wengine. Roho Mtakatifu akujaze neema ya kuwa faraja ya wapendwa wengine. Bwana akujaze nguvu za kuwa sababu ya watu wengine kusimama na hata kushuhudia kwamba singelikuwa fulani pengine ningerudi nyuma, lakini yule fulani alinitia moyo, alinifariji, leo nimesimama. Bwana kusaidie mpendwa. Juzi nilikuwa Mbeya nikakutana na kakaangu mmoja pale kijijini, nikamkumbusha, Nikamkumbusha jambo, namwambia unajua wewe ndio uliye kwa mara ya kwanza uliye kwenda kunitambulisha kwamba hii ndio Dar es Salaam. Anasema mimi, anasema labda umenifananisha na mdogo wangu fulani. Nikamwambia ni wewe, mimi kwani mimi siwafahamu? Mimi nawafahamu wote. Wewe ndio uliyenitoa. Siku ilikuwa mwaka 92 na tukapanda gari moshi, tukapanda treni, vijana wanaita mchuma, tukapanda mchuma tukaenda Bongo. Tulipofika Bongo ukanipeleka mpaka kwa dada yangu, ukanitua pale. Wewe ulikuwa unaenda chuo, akakumbuka kweli bwana, miaka hiyo tena nilikuwa ndo niko chuo mwaka 92. Unajua bwana, tunasahau. Juzi nimekutana na mwingine ananipigia simu, mimi simkumbuki. Anasema wewe unajua tulikutana mahali, mimi nilikuwa kwenye matatizo fulani, nikakwambia ukanitia moyo. Mimi nilikuwa nimeamua kukata tamaa na kuachana, lakini ukanitia moyo. Leo ninakula matunda ya ule ushauri wako, ulinisaidia. Leo niko vizuri, leo nimepanda, niko mahali pazuri. Oh, Bwana kusaidie mpendwa, uwe sababu ya watu ambao watakuwa wanakumbuka, wanakukumbuka kwamba uliwasaidia wasonge mbele. Sio kumbukumbu za vitabu vyako ziandikwe uliwakwaza wengine wamerudi nyuma. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kuwakwaza wengine, tunawakwaza watu sio tu kutenda dhambi, zile dhambi na kurudi nyuma. Kuna wakati tunawarudisha watu nyuma, kama ambavyo mwingine anavyowakwaza wengine, yeye mwenyewe amerudi nyuma kiroho, yupo tu jina, lakini anawafanya na wengine warudi kiroho nyuma kwenye utumishi na kwenye kazi, waache kutumika, waache kazi ya Mungu. Hili ni kwazo moja baya sana ambalo linasababisha pia matatizo na shida za watu. Sikiliza, nikupe mfano huu na ndio nitakuwa naenda kumaliza somo hili. Tunahubiri kwa mifano. Sikiliza nikwambie, kuna siku nilikuwa ninahubiri pale Bonyokwa kanisani kwa mchungaji mmoja anaitwa Mbaga. Mimi nimeenda kuhubiri kwake na yeye alienda mahali pengine. Tulitawanywa kijimbo. Tulikuwa na changizo, sikumbuki ilikuwa ni changizo la nini. Nikaenda kuhubiri pale, tulikuwa na ujumbe maalum, lakini baada ya ujumbe ule maalum tunapoombea watu, wakati wa maombezi nikasikia sauti inasema, kuna mtu hapa ana matatizo na ana shida, mambo yake yamemuia magumu, lakini tatizo lake ni kwa sababu alimkwaza rafiki yake asifanye kitu kwa mchungaji wake. Sauti ilikomea hapo, maneno machache. Katikati ya yale maombi nikatangaza hivyo, kuna mtu hapo anapitia mambo magumu na Roho anasema ni kwa sababu ulimkwaza mtu, ulimkwaza rafiki yako asifanye kitu kwa mchungaji. Na ninajua ninaposema hivi Roho anasema na moyo wako. Nyosha mkono, akanyosha mkono. Wenzetu wana kanisa kubwa zaidi ya hili. Kanisa lilikuwa refu, akanyosha mkono, alikuwa nyuma kabisa kule. Bwana mmoja akanyosha mkono. Sasa kwa sababu ya kukimbizana na muda umeenda na nini, sikutaka nimuite mbele, lakini pia nikaamua tu kumwombea tu rehema kule alipo nyuma. Alafu tulipomaliza ibada akawa muungwana, akaongea na mama mchungaji. Kaambia naomba niongee na mchungaji hapa nimueleze matatizo yangu. Na mchungaji akaniambia, nikakuta wameandaa eneo pale, viti pale, tukakaa. Akaanza kuniambia, mimi mchungaji ni fundi mzuri na nimesoma VETA, nina daraja la kwanza la tailoring, fundi cherehani, na nilifika mahali nikawa kama nina kiwanda, watu wanaleta nguo zao, tunatengeneza nguo, tunashona manguo, alafu nikawa na wanafunzi wengi, nikawa na wasaidizi wengi, nikaendelea. Lakini mchungaji, leo hivi hata nikienda kwenye cherehani macho hayaoni, Macho yangu ni mazima kwenye shughuli zingine, lakini nikienda kwenye cherehani macho hayaoni. Hata kutundika uzi kwenye sindano mpaka mtu mwingine anitundikie. Nguo ninayotakiwa kushona kunyosha, nashona zigizaga. Nashindwa. Wale vijana wote waliokuwa wasaidizi wangu walishatawanyika. Leo sipati nguo za kumshonea mtu nguo isipokuwa nguo tu za kuweka viraka na kulipea. Mimi nimekuwa mtu wa kulipea nguo za watu, na hali imekuwa ni mbaya, mchungaji. Lakini ulipokuwa unasema pale, nikakumbushwa matatizo ambayo yalinipata. Alafu kuna sauti ikataka kusema labda umeambiwa habari zangu, lakini nikakumbuka kwamba hapana, mchungaji atakuwa ameambiwa habari zangu na nani? Kwa sababu mimi hapa ni mgeni. Haya niliyoyafanya nimeyafanya huko nilikotoka. Tulikuwa kwenye sikukuu ya vijana, sikukuu ya CIC. Sikukuu ya CIC kuna mipango ilikuwa haijakamilika. Rafiki yangu akataka kuibeba ile sikukuu yote mwenyewe, akajitoa, yani mpaka anataka kujifirisi. Mimi nikamshutumu kweli, nikamwambia mjinga wewe, kwani wewe ndio umepewa kwa ajili ya mchungaji? Anasema wanataka zawadi ya mchungaji itimie na nini, tuliweka lengo, yeye ndio anataka kufanya. Nikamvunja moyo kwa kweli. Nilipomvunja moyo yule mtu na hakutoa. Sikukuu ikapita hivyo hivyo, na baada ya hapo ndipo haya matatizo yangu yakaanza, baada ya sikukuu ile. Lakini sikuunganisha na wala sikujua kwamba ile ndio sababu. Ulipokuwa unahubiri leo ndio Roho ananifundisha kwamba kumbe ndio sababu ya matatizo yangu. Mchungaji, naomba nisaidie, niombee rehema kwa Mungu. Kaambia sawa, Roho Mtakatifu amesema na wewe ni kwamba anataka kuponya. Na hili ni funzo, uwe sababu ya kufunza na wengine. Usiwakwaze wengine kuacha kumtumikia Mungu na kufanya mambo ya Mungu. Tukaomba naye pale yule bwana. Tulipoomba naye pale tukaondoka tukaachana naye. Sikiliza maajabu ya Mungu. Ndani ya wiki mbili nakutana na mchungaji Mbaga. Mchungaji Mbaga ananiambia, mchungaji, ulikuja pale kanisani kwangu ulifanya shughuli ya kijana mmoja. Yule kijana ni kweli alikuwa ni mgeni pale, lakini alikuwa na shida na matatizo na ambayo sasa amekuja kunipa ushuhuda. Ananiambia wiki iliyofuata walianza kurudi vijana wake kwanza waliokuwa wanamsaidia kazi kule nyuma. Alafu Mungu akamjalia ajabu sana, wiki ya pili ameanza kupata wanafunzi. Sasa amepanua ofisi, alikuwa hana hata hela, lakini amepata ofisi kubwa, amepata vyereani na anaendelea sasa. Amerudi tena kwenye baraka zake. Anasema mchungaji, kijana amekuja juzi alinishuhudia maajabu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo hayawezi kumwachia mtu mpaka chanzo kimeshughulikiwa. Huyu bwana alitembea kwa miaka kwenye maombezi kwamba kuna laana, kuna matatizo yameingia maeneo mengine, akapewa na maji aenda kanyunyize. Wengine wakamwambia unapofika tunyunyiza kwanza maji, alafu tamkia, tamkia, nena, hakuna kilichotokea, maana tatizo lipo, chanzo kipo, mzizi ung'oke. Bwana ng'oe mzizi wa hilo tatizo lako. Asubuhi ya leo nimesimama mbele yako niseme na wewe mpendwa, kwenye chanzo hiki cha leo, kama ulimkwaza mtu, Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, aurejeshe moyo wako, utambue umuhimu wa kuwatia watu moyo kutumika kuifanya kazi ya Mungu, utambue umuhimu wa kuwatia moyo wengine kuendelea katika imani, wala sio kurudi nyuma. Lakini pia Bwana auguse moyo wako katika ile shida na mateso mengine. Nilipokuwa nahubiri Bonyokwa, sikuhubiri kwa habari tu ya chanzo hiki, sikuhubiri kwa habari ya watu wanaowakwaza watu, lakini Roho Mtakatifu akawepo kwenye ibada ile kuhudumia watu, akasema kuna mtu ambaye aliwakwaza watu. Na mimi ni maombi yangu kwenye ibada hii, wewe unayepitia mambo magumu, lolote lile ambalo ulipendi limekung'ang'ania, Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, Roho Mtakatifu akuguse tena, Roho Mtakatifu ashughulike na hicho chanzo tena asubuhi ya leo, na Bwana apate kukuinua kwa jina la Yesu. Naomba usimame. Wewe ambao unahitaji maombezi, kuna jambo lolote unataka Mungu ashughulike na wewe, kuna mambo mengine ambayo yamekuwa ni mateso, yamedumu kwa muda mrefu, kuna maombi ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, Mungu akutendee. Nataka nikwambie yupo Bwana kwenye ibada hii asubuhi ya leo. Yupo Mungu mwenye uweza na nguvu. Hata kama hilo tatizo lako limeshikiliwa, shetani amekushikilia pango, kuna sababu maalum, na alifunga ufahamu wako usijue tatizo. Ni wakati Bwana anaenda kusema na wewe. Hata ile dhambi ambayo inahitajika malipizi, Mungu atakuongoza. Roho ni mwaminifu. Naomba nikukaribishe. Sogea sasa mbele hapa. Sogea mbele hapa tuombe na wewe. Ni wakati ambapo Bwana yuko tayari kushughulika na ndoa yako, kushughulika na uchumi wako, kushughulika na afya yako, kushughulika na hitaji lako. Wewe unaweza kufika hapa mbele, fika hapa mbele. Wewe ambaye una kifungo cha kukuzuia kufika hapa mbele, Bwana atakugusa hapo ulipo kwa sababu ya kifungo kwamba umeshindwa kufika mbele. Lakini uliye na miguu na uzima, sogea hapa mbele. Fika hapa mbele, Bwana ashughulike na wewe. Pokeeni mtoto huyu. Pokeeni mtoto huyu. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Asubuhi ya leo nimelisikia neno lako. Kwa kukumbushwa tulikotoka na somo hili, japo mifano ya nyuma haikukumbushwa, lakini wewe Bwana unajua kote tulikopita na unajua shida yangu mimi na makosa yangu ambayo yameniweka kwenye adhabu na kifungo. Leo ninakuja kwako Yesu, asante. Hata kama kosa langu halijanenwa bado, lakini wewe unalijua makosa yangu yanayonizuilia uwepo wako, yanayozuilia baraka zako, yanayosababisha mateso na maumivu kwangu. Yesu, ninatubia. Yesu, ninaungama. Naomba unirehemu, maana mimi ni wako. Nyenyekea. Ee Bwana Yesu, naomba unihudumie maisha yangu, roho yangu, akili yangu, mawazo yangu, nikuone leo kwa namna ya pekee. Wewe unijuae, ninaleta haja zangu kwako, mateso yangu kwako, shida zangu kwako, na kukiwepo sababu ya shida. Roho Mtakatifu, sema na moyo wangu kwa kosa hili, kwa tatizo hili, kwa ugonjwa huu ulionikamata, sema na mimi kosa langu linalohitajika kushughulikiwa. Sema na mimi Roho. Sasa unataka Roho aseme na wewe. Shida gani ambayo umekuja nayo hapa? Hitaji lako ni lipi? Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Hitaji lako ni lipi? Mwambie Bwana. Mwambie Bwana shida yako ni ipi? Mwambie Bwana. Sema na Mungu wako. Sema na Bwana sasa. Mwambie Bwana, Bwana yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Atashughulika sio tu na shida ya kuwakwaza watu, na shida zingine, makosa mengine uliyofanya Bwana anaenda kukukumbusha sasa. Fungua moyo wako, fungua kinywa chako. Anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Maagano ya kila namna yanayowatesa, yaliyowakalia watu hawa, kwa jina la Yesu, nguvu ile ya vitovu kule vilivyofichwa vitovu, kuwakabidhi mizimu, oh, yakapasaka, nguvu ya vitovu vilivyokabidhiwa kwa mizimu, leo ninaiharibu. Mtu huyo amekombolewa kwa damu ya Yesu. Nakomboa nguvu ya kitovu na inakuachilia kwa jina la Yesu. Ile mizimu iliyokamata kitovu chako leo tunaivunja, leo tunairani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya inatenda kazi, inakufanya uwe huru, inakuacha huru kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, haya toka, funguka, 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 achilia kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu ya mabebe, mizimu ya mababu, haya mwachie vitu, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ya ukombozi inanena mema, inanena mema. Ewe mzimu, mwachie vitu hiyo kwa jina la Yesu. Moto umewaka, nguvu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inanena mema kwako, damu ya Yesu inanena mema kwako. Pokea ukombozi
Hebu tembea.
kwa jina la Yesu. Miguu pokea nguvu, pokea uwezo ambao Juliet alikuwa hana. Kwa jina la Yesu, pepo kwenye huo mguu uliopinda, mguu unapinda kama upinde, pepo, pepo, haya ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Na Juliet amepokea uzima, amepokea afya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Naomba turudi. Mungu awabariki kwenye biashara zenu, kwenye mifugo yenu. Bwana akaachilie baraka nyingi. Nuru ya Bwana iangaze maisha yenu. Watoto mnaenda kwenye mitihani, Mungu akawasaidia mkafanye vizuri na matokeo yenu yakawe mazuri zaidi. Kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, mbarikiwe kila mtokapo, mbarikiwe na kila mwingiapo, kwa jina la Yesu. Amen. Basi na tuenende na amani ya Bwana.